Katika kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitr, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imetoa sadaka ya chakula kwa wananchi 100 wasiojiweza katika kijiji cha Tondooni Kangani, wilaya ya Mkoani Pemba, ili waweze kuwasaidia kujikimu katika kipindi cha sikukuu. Akizungumza katika ugawaji wa sadaka hiyo, meneja wa Benki ya Kiislamu PBZ tawi la Pemba, Said Saleh Rashid Al-Farsi, amesema benki hiyo imekuwa na utaratibu wa kutoa sadaka kwa wananchi wasiojiweza na wanaoishi katika mazingira magumu. Aidha, meneja huyo amesema PBZ itaendelea kuyakarimu makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii, yakiwemo watu wenye ulemavu, maskini, wazee na kila mwenye uhitaji katika kipindi kama hichi, ili waweze kujikimu katika kipindi cha sikukuu.
Kawaida PBZ Ikhlas inajitolea katika kuwa pamoja na wananchi ili tuweze kufanikisha au kuwasaidia wananchi wa nchi yetu, vile vile kuweza kuleta mahusiano mema pamoja na raia. Kwa hivyo msaada huu umeletwa maksudi kwa ajili ya kusaidia katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tuna kwa ujumla PBZ tuna huduma nyingi ambapo sisi tunatoa misaada pamoja na mambo mengine, vyuo, madrasa na mambo mengine ya kijamii.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho, Juma Jumbe Haji ameushukuru uongozi wa PBZ kwa kuwapatia sadaka hiyo katika kipindi hiki ambacho itawasaidia kwa matumizi ya sikukuu.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa sadaka hii iliyotoka na kwa namna ilivyotoka na aina ya vitu ambavyo vimetoka vinakwenda kuwasaidia hawa wananchi kama ilivyokusudiwa katika kipindi cha Ramadhani kuelekea kumalizia mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Naamini kwamba hichi kitawasaidia sana, na sisi kama wananchi, kama wanakijiji tunasema kwamba ni shukrani wale waliotoa, Allah wazidishie kheri zao, lakini na taifa letu lipate baraka zaidi, ili mambo kama haya yaweze kuendelea, si kwa kijiji cha Tondooni tu, bali na vijiji vingine vyote, kwa sababu tunaamini kwamba jamii hii ina watu ambao wanahitaji huduma kama hizi, sio Tondooni tu na maeneo mengine. Tunaamini hapa pamefanyika na kwengine kutafanyika, na mara nyingine zikipatikana basi ziendelee kukumbuka jamii. Jambo hili litatuhamasisha zaidi, litatushajiisha, kwa sababu sasa benki ya watu wa Zanzibar Ikhlas inatumika na watu wengi katika jamii, wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji. Yanapofanyika mambo kama haya, tunaamini yataamsha ari na hamasa kuona kwamba kweli benki ni benki yetu na ni kwa maendeleo yetu na inanufaisha jamii kwa kila gawio la faida linapopatikana katika namna kama hii. Sisi tunashukuru.
Kutoka Pemba, Abdullahi Mbaruk wa Jifunze in Advance TV.